Mtazamaji wa Vipaji TV kwenye chaneli yetu hii ya Hakika Ruben, karibu tena. Kama ilivyo ada, sina haja tena ya kukaa nianze kufafanua fafanua hapa, sijui kipindi gani mnachokijua Meet with Hakika Ruben. Najua kuna wengine sio wasikivu. Nataka kila siku niwe nafafanua, oh, kipindi cha Meet ya with Hakika Ruben, we are eating bando, tunakula bando zenu bure. So direct tu tunaenda kwenye mada. Unaitwa nani?
Kille Kussin.
Kille Kussin, maana yake nini?
Kile ni kama jina ambalo limetoka kwenye Christian. Afu Kussin ni kusini.
Upo kusini, kusini kubwa, kuna kusini ya nani? South Africa, kusini ya Korea, kusini ipi? Go direct.
Kusini ya Iringa.
Iringa wapi? Tanzania, Kenya au wapi? Nyosha tu maelezo mazuri. We ni jambazi.
Hapana.
Ehe.
Nipo Tanzania, mkoa wa Iringa, ambako uko upande wa kusini.
So kama ilivyo kawaida, Meet with Hakika Ruben tunakutana na watu tofauti tofauti, masuperstar, watu wa kawaida, mashabiki, to tunakutana nao. So lazima tujue wewe unafanya shughuli gani, ni shabiki, ni superstar au ni underground au ni msanii. Go direct to the point. People want to hear from you.
Kille Kussin ni msanii wa Bongo Flava. Na mimi nafanya muziki, nipo kwenye sanaa.
Una nyimbo gani umetoa ambayo watu wanaweza wakaiona?
Inaitwa Jeraha, imetoka juzi.
Imetoka juzi. Ina dakika ngapi?
Imetoka. Ina siku mbili.
Yaani nyimbo imeimba, umeimba siku mbili nzima.
Ina dakika tatu, dakika tatu. Nyimbo ina dakika 3.
Jeraha, fafanua jeraha ni nini watu wasikie sasa. Wako hapa watu wananilia MB zao wanakusikiliza. Fafanua ili mtu hata kabla hajaenda kule ajue inahusu nini. Nyosha maelezo.
Sasa Jeraha ni wimbo fulani ambao unazungumzia mapenzi, lakini ni mapenzi ambayo yamevunjika. So sijalenga kwenye jinsia gani, ni jinsia zote, lakini mapenzi ambayo yamevunjika. So yani ni kama namlaumu mtu kwa nini alinidanganya.
Ulidanganywa kwa hiyo.
Sio mimi, ni feelings tu za kwenye wimbo.
Kwa hiyo ulichoimba hakisadifu yaliyomo, sio kitu ulichowahi kupitia.
Kina Sadif na ni true.
Sasa kama kinasadifu uliwahi kuachika kupitia huko kudanganya?
Kuachika nimeachika. Kudanganywa nimedanganywa pia.
Mwanzoni nimekuuliza uliwahi kudanganywa, umekataa.
Kudanganywa kupo kwa vitu vingi, lakini kwenye mahusiano pia nilidanganywa.
Kwa hiyo una mtu.
Saizi. Yeah.
Una date naye?
Ndio.
Tupe majina yake yote matatu. Na kama una wengi unawataja tu wote.
Yuko mmoja, lakini ni kwamba mahusiano yetu si yako public sana. Kwa hivyo huenda nikataja afu ikawa matatizo kwangu au kwake.
Ni bangi au ni mahusiano hayo unayoficha ficha?
Sio bangi, ni mahusiano. Unajua kuweka public mahusiano pia ni mimi naweza nikaweka public lakini asiyekubali.
Yeye asikubali. Kwa maana yake anao wengi, anaona utamchanganya.
Kwa upande wake sijajua.
Una future naye gani?
Yeye ni future wife.
Kwamba utamuoa lini?
Ndio.
Maana yake mtu akae anajua lini. Sio unamkalisha tu mtu anakuwa anaelewi lini.
Kwa sasa hivi sidhani kama tupo kwenye mipango ya kuoana kwa sababu kwanza ni mwanafunzi.
Nafikiri serikali inasikia mtu anadate na mwanafunzi hapa. Kwa hivi vitu vinatakiwa kuseviwa, natakiwa kuvisave hivi vitu. Una date na mwanafunzi ana miaka mingapi?
Yuko kwanza kazidi miaka 18, alafu pia yuko chuo.
Yuko chuo. Mnashiriki tendo la ndoa lini na lini?
Akiwa free.
Valentine mlishiriki?
Kwa sasa tuko mbali.
Ye yuko wapi?
Yuko hapa hapa mkoani, mkoa wa Iringa hapa sema pembezoni huko.
Kwa hiyo anarudi ndo unamla mzigo.
Noma. Huwa anarudi kunizingatia.
Afu unapumzika.
Ndio.
Mtu aliyewahi kukuumiza huyo ni nani? Mpaka ukapata feelings za kuandika hiyo jeraha ni nani? Watu wangependa kumjua ili watu wawe makini naye.
Jina lake siwezi kulitaja lakini da noma.
Yuko wapi? Yuko mkoa gani? Ili ajue tu ni yeye.
Yupo Dar es Salaam.
Yupo Dar es Salaam. Anafanya shughuli gani sasa hizi?
Ameolewa.
Ameolewa.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake wewe ulikuwa unampotezea muda.
Hapana. Mipango ya kumuoa ilikuwepo lakini ilikatika kabla. Sidhani kama alikuwa anaelewa kitu ambacho nilikuwa nakifikiria, lakini yeye tuseme naweza nikasema ni mtu mwenye tamaa sana, kana kwamba vitu ambavyo alikuwa anavihitaji mimi saa ingine nilikuwa sina ndio vilisababisha mpaka akafikia hiyo hatua.
Mwambie hayo maneno yoyote yale ambayo huwa unatamani ungemwambia huyo ex wako, ila unahisi hapokei simu, basi muelekeze chochote. Popote ulipo ex wa huyu mtu, sikia ujumbe wako hapa.
Bwana, cha kwanza uwe mtulivu, kwa sababu kwenye mahusiano ukiwa umetulia, mahusiano yako yatadumu muda mrefu. Lakini kitu kingine cha pili, awe analizika. Asipokuwa analizika, hakuna mtu ambaye anaweza akampa kila kitu, na awe mvumilivu pia.
Alikuwa ana shida gani iliyo kubwa sana iliyokuwa inakukera?
Shida yake kubwa ni mtu wa kupaniki haraka. Afu yani anaweza yani jambo akalisikia kama utani afu akalichukulia serious. Sasa hiyo nayo ni tatizo.
Okay, watu wangependa kujua sanaa yako umeanza lini sasa kwenye hiyo sanaa? Huo ndo wimbo wa kwanza, ndo maanake si wewe ni underground.
Ndio.
Huo ndo wimbo wa kwanza.
Kwa sasa hivi naweza sema ndo wimbo wangu wa kwanza nimeupost, lakini before na ngoma nyingi sana isipokuwa zilikuwa na sikuwahi kuziposti kwa sababu hazikuwa kwenye kile kiwango ambacho mimi nakihitaji. Lakini kwa level hii ya Jeraha ndo at least nimeona ni level ambayo naweza nika post au nikawapa hata Tanzania wakisikiliza watasema ya kweli huyu ni msanii.
Kiwango chako ni kipi?
Cha kwanza sifa ya msanii lazima uwe unaweza kuimba vizuri. Umeelewa? Uwe una maneno mazuri, una ushawishi wa hata yani hata sauti pia iwe ina ushawishi wa kufanya mtu akakusikiliza.
Kwa hiyo hicho ndo kiwango chako.
Yeah.
Watu wanatamani kujua kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina lipi?
Instagram napatikana kama Kille Kussin, ambayo spell K I L L E K I S S E N, Kille Kussin.
Spell it. Facebook,
Facebook pia napatikana kwa Kille Kussin hiyo hiyo.
YouTube,
YouTube pia Kille Kussin, na sasa hivi ukiingia tu YouTube ukiandika Kille Kussin Jeraha inakuja pale.
inakuja ni video au audio?
Ni audio cover iko pale YouTube.
Sasa umeachia audio, video lini? Maanake sio tunakaa tu hapa kumbe una mpango wa video. Sema hapa.
Mpango wa video upo, lakini na nafikiri kama tutachelewa sana kutokana na tuseme mifuko. Jua linawaka sana mpaka mifukoni, sasa hizi hela hazikamatiki, kwa hivyo tupo katika mipango ya video, lakini inabidi kwanza tupambanie, tuangalie video inakuwaje.
Mifuko imefanya.
Sio kushuti tu video, video lazima iwe quality kama nyimbo ilivyo. Kwa hapa tunajichanga changa, tukipata hela tunashuti video. Kama ikishindikana pia, kwa sababu saizi na store ya ngoma nyingi, sasa tukashuti ngoma hata nyingine inayofuata ikatoka audio na video moja kwa moja.
Umesoma hadi form ngapi?
Form 4.
Ulipata daraja gani?
Brother, noma. Nilifeli.
Na hapo ulikuwa unaendelea na mziki, sio?
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unachanganya sanaa na mziki.
Ni fail.
Nyosha maelezo.
Ndio.
Na ulikuwa una mpenzi shuleni?
Shuleni sikuwa na mahusiano.
Eh?
Shuleni sikuwa na mahusiano.
Kwa hiyo unaona faida ya kuchanganya nani nini sanaa na elimu.
Kuna hasara. Sema yani mimi hapa nilikuwa naamini sana kwenye kipaji. Yani nilikuwa naamini sana kwamba huenda yani talent yangu ndo nilikuwa naiamini sana kuliko kusoma kwa upande wangu.
Sawa, kwa hiyo tufanye saizi umekuwa superstar, unatakiwa kwenda kuperform nje ya nchi. Utasalimieje watu kwa Kiingereza sasa? Kwa sababu huko nje ya nje watu hawatumii Kiswahili sana. When you go on the stage watu wanataka kuona accent ya Kiingereza, salamu za Kiingereza, vyote hivyo utafanyeje? Utakuwa unatembea na mkamera nani, mkalimani?
Mkalimani. Kila kitu najifunza, inategemeana na ni nchi gani ambako unaenda kuperform. Inamaanisha kwamba kama naenda India, si ndio lugha ngumu ngumu. Lazima nitapata somo kidogo kuwasalimia watu na
Tufanye unaenda Marekani wanatumia Kiingereza. Hiyo ni accent ya lugha sehemu zote. Utafanya nini sasa?
Kiingereza sio kama sijui sana. Na najua kiasi, lakini kwenye swala la kuwasalimia inamaanisha kwamba unavyoenda sehemu kuperform lazima ujiandae.
Kwa hiyo tuseme unaweza ukaongea Kiingereza.
Na uwezo wa kwenda kuongea Kiingereza.
Haina shida, tunaweza tukachange interview tukaenda kwenye Kiingereza kwa muda mfupi tuone mwenzetu utakavyokuanza. So what's your plan?
My plan about music.
Exactly. Go on, just speak out. What people want to hear from you.
Bro, let's talk Swahili language.
I think we must go in English because now you are just coming to be a superstar. So you must know much English. What is your plan? Go on. If your plan is to die, just speak out.
My plan for now I need to be a star. So, brother, kweli hiki Kiingereza tukiache. Yaani unajua la ya Kiingereza inabidi uongee ukiwa na confidence.
Sasa una confidence kwani uko uchi hapa? We nyosha tu Kiingereza.
Bro, ukiwa una confidence Kiingereza hakipandagi kabisa.
Sasa unategemea utakuwa msanii gani ambaye huna confidence?
Sasa hapa ndo inabidi nirudi darasani nikae nijifunze Kiingereza vizuri. Yaani niwe na confidence nacho.
Kwa sasa utaacha nani? Utaacha sanaa saa hizi unarudi darasani.
Sirudi siwezi nikaacha sanaa kwa sababu darasani sio lazima niende kwa mwalimu akajifunze. Sasa hizi kuna opportunity nyingi za kujifunza Kiingereza. Kuna zipo dictionary, unaweza kujifunza kupitia dictionary Kiingereza na ukakiongea vizuri tu.
Okay. Una nini? Una meneja?
Ipo na tupo kwenye mipango saizi tunafanyaje fanyaje kazi.
Hao watu wanaokusimamia ni wapi?
Wapo hapa Iringa.
Una nini cha kuambia? Nataka kusikia kutoka.
Cha kwanza ni kwamba wao wananiamini mimi kwenye upande wa music. Mimi pia nawaamini wao kwenye upande wa kusimamia mziki wangu. Kwa hivyo naamini kwamba wote ndoto yetu ni moja na tunachotaka kufanya ni kimoja. Wao wanapambania mimi niende na pia wanatakiwa waende ili wapate faida kupitia mimi, lazima wanipambanie sana. Kwa hivyo mimi nawaahidi kwamba kwa upande wangu kipaji sio tatizo, na talent na uwezo wa kuandika na uwezo mkubwa wa kuimba. Tuwe serious tu kwenye kazi.
Unafanya shughuli gani nje na sanaa?
Nje na sanaa, shughuli yangu kubwa mimi ni kwenye sanaa. Na perform live mara nyingi sana. Kwa hiyo sina shughuli nyingine ya nje ya sanaa.
Akitokea mtu wa umri, mama mwenye magari yake anakutaka,
Hiyo vita baza.
ndio nyosha maelezo. Kuna watu wanaweza wakawa watu wa umri hapa, anataka kukufadhili.
Inategemeana kwanza huyo mama anakuja akiwa anahitaji kunifadhili kwenye music au kwenye upande gani.
Yaani anakutaka kingono lakini atakufadhili. Si ndio vitu vilivyopo.
Huo mtihani. Sasa kwenye hilo swali itabidi mimi nizungumze naye vizuri.
Kwa kama ana hela haina shida.
I invest kwenye mziki wangu lakini sio kwenye mambo mengine.
Sasa anakutaka kingono kwanza.
Brother, itashindikana.
Itashindikana.
Ndio.
Sawa. Watu pale wanakuangalia, wape maneno ya mwisho wanaokutazama. Wamekaa muda mrefu hapo wanakusikiliza. Zungumza nao basi.
Kwa sasa hivi nimeachia wimbo wangu unaitwa Jeraha huko YouTube. Fika YouTube pale andika Kille Kussin Jeraha, wimbo unakuja pale, tu support, wimbo mzuri na umefanyika kwenye production ambayo iko imara. Naamini kila mtu atakayeusikiliza lazima ataupenda. Kwa hivyo wote twende YouTube tukausupport. Mimi nahitaji kuwa star, nahitaji kufika na nafanya mziki kwa ajili yangu pia kwa ajili na mashabiki. Kwa hivyo wapenzi wote wa mziki, twende YouTube tukaangalie wimbo. Ukiona mkali, share link, mtumie mtu mwingine ili naye aweze kuangalia.
Fika kwenye wimbo, like, subscribe, comment kitu ambacho unahitaji mimi nikifanye, kitu ambacho unahitaji mimi nikiongeze, inakuwa poa. Pia Facebook unapatikana kama Kille Kussin, ukifika kule
Muda unaenda, wewe unafupisha maneno.
sawa. Okay, Instagram ifike pale andika Kille Kussin, ni follow pale, tuwe marafiki. Pia na Facebook hivyo hivyo.
Umemaliza?
Ndio brother.
So kama mlivyoona anaimba, maelezo mengi ameeleza yeye mwenyewe. Maelezo yangu ni yale yale, mnatakiwa kusubscribe, kulike na kucomment. Wale mnaotaka kukutana na Hakika Ruben, meet with Hakika Ruben, just DM me. Ukini DM hapo tutajua tunafanya fanya vipi. Vitu vingine nafikiri mnaelewa. Swala la kusubscribe sio mpaka kila siku nikae na waombaomba. Nyie subscribe-ni, si mnaona hapa tunaenya tunaandaa content muda mrefu. Nyie mnachoshindwa kusubscribe kitu gani? Subscribe-ni, follow ni page zangu zote huko. Sio tena mpaka tukae tunalazimishana kitu wakati mnaelewa na maelezo mengine. Kwa hiyo tukutane tena kipindi kingine, vitaendelea kuja vingine vingi tu. Kwa hiyo ni uamuzi wenu kunisapoti au kutonisapoti, na msiponisapoti nitaenda kujiuza sasa.